Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu ya JAhctive TV. Asante kwa kuwa mwanafamilia katika channel hii. Asante kwa ambaye tayari umekwisha kusubscribe channel hii. Unaendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Asante pia kwa ambaye ndo kwa mara kwa kwanza kabisa unajiunga nasi katika channel hii ya JAhctive TV. Nikusihi gusa alama ya subscribe ama neno subscribe ambalo litakufanya wewe uwe mwanafamilia na kujisajili bure kabisa moja kwa moja kwa ajili ya kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunakuwa tukiendelea kuziweka hapa. Lakini lengo kubwa na la zaidi ni kuhakikisha kwamba wewe upitwi na taarifa zote za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuzidondosha hapa. Kubwa na la zaidi ni wewe kuwa mwanafamilia ambaye unakuwa branded, lakini kuwa mwanafamilia wa JAhctive TV ambaye utaendelea kufahamika kote na wanasoka wa kufahamu, kwa sababu sisi tutasoma comment ya kwako, tutaijibu, na wakati huo pia utapata fursa ya kusikika moja kwa moja kupitia JAhctive TV Live. Kwa hiyo karibu katika taarifa yetu nyingine ambayo tunaiweka hapa. Jambo kubwa na la zaidi ambalo linatokea usiku wa leo ni kwamba Young Africans wanakwenda kumtangaza rasmi atakayevaa jezi nambari 6 kwa wananchi mara baada ya fununu, tetesi za muda mrefu, fukufuku za hapa na pale, swala hili likifutuka la trending ambayo imekuwa kwa muda mrefu, kila mmoja akizungumza kwa habari yake, majina mengi yakipendekezwa, kila mmoja akizungumzia swala hili kwa aina yake. Sasa ni rasmi kwamba uongozi wa Young Africans umeweka bayana kwamba majira saa 6 na dakika 6 usiku wa leo jezi nambari 6 inakwenda kutambulishwa. Kwa itakuwa ni 666, yani saa 6 dakika 6 na jezi nambari 6 itakwenda kudondoshwa rasmi, na mchezaji ambaye anaivaa jezi hiyo atakwenda kutambulika rasmi na nafasi ambayo anaichezea atakwenda kutambulika rasmi. Tetesi zimekuwa ni nyingi zikihusisha baadhi ya mastaa ambao wamekuwa wakitajwa, mashabiki mbalimbali au wakiendelea kupata taarifa hizo kwa mastaa ambao wamekuwa wakitajwa, nyota mbalimbali wa kimataifa ambao wametajwa kama kuja kuvaa jezi nambari hiyo. Lakini sasa je, ni nani? Ubishi wote kumalizika rasmi leo, ambapo miongoni mwa wale ambao wapo kwenye kinyang'anyiro ama ambao wanatajwa kama huenda wakapewa jezi hii nambari 6 ni miongoni mwao ni kuhusiana pia na Sudi Abdalla ambaye huyu ni mshambuliaji raia wa Burundi mwenye umri wa miaka 23 ambaye hata hivyo inatajwa tayari amekwisha kusaini mkataba wa miaka miwili kuwatumikia mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sudi Abdalla ambaye amewahi kuvitumikia vilabu vya Vitalo Football Club ya Burundi, AS Kigali ya Rwanda na Al Faisal ya Umoja wa Falme za Kiarabu, Al Nafti ya Misri na timu ya taifa ya Burundi, anatajwa kama ndiye ambaye atakuwa mrithi ama mvaaji wa jezi nambari 6, akitajwa kama ni fundi kweli kweli, lakini huyu anacheza katika nafasi ya ushambuliaji na klabu hiyo inatajwa kuwa tayari imefikia makubaliano ya kumsajili mshambuliaji huyo Sudi Abdalla kwa uhamisho huru baada ya mkataba wake na miamba ya Malaysia Kuching City kutamatika. Kwa hiyo ni mmoja ya mchezaji wa kwanza ambaye anatajwa kama huenda akatambulishwa hii leo kati ya wale ambao wanatajwa zaidi. Lakini mchezaji mwingine ambaye anazungumzwa na ambaye anatajwa kama anaweza kusajiliwa na klabu ya Young Africans ama kama ndiye ambaye ni namba 6 ambaye pengine huenda kaenda kutambulishwa kwa siku ya leo ni nyota wa DR Congo ambaye ni raia wa DR Congo huyu kutoka klabu ya Al Hilal ya Sudan, Makabi Lilepo mwenye miaka 25. Amekuwa akihusishwa kwa muda mrefu kujiunga na Young Africans, lakini hata hivyo tetesi zilikuwa ni nyingi mno kwamba pengine akasajiliwa Wekundu wa Msimbazi, pengine akasajiliwa Young Africans. Kwa hiyo tetesi zake zimekuwa zikija na kukataa, zinakuja na kukataa, zinakuja, lakini pia ukweli wote utawekwa hadharani hii leo wakati wananchi Young Africans watakapokwenda kumtambulisha Makabi Lilepo pengine kama mvaaji wa jezi nambari 6 ambaye ilikuwa ikivaliwa na Zanzibar Finest Faisal Salum Feitoto ambaye huyo ametimkia kunako klabu ya Azam Football Club. Makabi Lilepo ni raia wa DR Congo, ana miaka 25, mwenyewe pia ni kutoka katika klabu ya Al Hilal ya Sudan ambako alitumikia huko katika msimu uliopita. Unaona pia ni mmoja ya wachezaji wadogo ambao bado wameendelea kuwa kipaumbele kwa kocha mkuu wa klabu ya Young Africans, ambapo wakati wote amekuwa akiamini sana katika wachezaji wadogo na anaamini kabisa kwamba ujio pengine wa wachezaji hao wenye umri wa miaka 20 na kuendelea basi unaweza ukasaidia katika timu hiyo. Mchezaji mwingine wa tatu ambaye anatajwa ni Sankara Karamoko ambaye huyo ni raia wa Ivory Coast kutoka klabu ya ASEC Mimosas. Nyota huyo ana miaka 19 naye pia ni nafasi ya ushambuliaji.
Sasa amefanya mengi makubwa katika klabu ya ASEC Mimosas. Amekuwa MVP wa ligi kwa msimu uliomalizika kule nchini Ivory Coast, lakini pia amekuwa top scorer ASEC Mimosas. Kumbuka nyota huyu anatajwa, lakini ni kijana mdogo miaka 19, bado ana umri mrefu sana wa kuendelea kuishi katika kabumbu, na anatajwa huenda akaivaa jezi nambari 6 ambayo pengine hii leo akatambulishwa yule mvaaji katika jezi ambayo imekuwa ikizungumzwa sana. Kwa tunapozungumza kwa habari ya washambuliaji hawa, tumzungumza Sudi Abdalla ambaye ni raia wa Burundi, tumzungumza Makabi Lilepo ambaye ni raia wa DR Congo, tumzungumza Sankara Karamoko ambaye ni raia wa Ivory Coast, ambao hawa kila mmoja anatajwa kwa namna yake. Sudi Abdalla ana miaka 23, Makabi Lilepo ana miaka 25, Sankara Karamoko ana miaka 19. Pengine wakaziba nafasi ya Fiston Mayele, lakini kwa kuvaa jezi nambari 6 tofauti na namba 9 ambayo alikuwa akivaa Fiston Mayele. Ama inakuwaje? Hii ndicho ambacho pia tunasubiri sisi tuweze kufahamu kitakachojiri kwa hapo baadaye. Lakini licha na wachezaji hao ambao wanatajwa, anatajwa pia mchezaji mwingine ambaye huyu anaitwa Skudu Makudubela, ambaye huyu tunaambiwa kwamba klabu ya Young Africans tayari imekamilisha usajili wa winga Skudu Makudubela, ambaye huyu naye anatajwa kama ni mwananchi rasmi na utambulisho wake unataraji pengine kufanyika hii leo, na huenda ndiye ambaye atavaa jezi nambari 6, ama itakuwaje, nacho kinaendelea kusubiriwa katika suala kama hili. Kwa hiyo sajili ambazo zimekuwa zikizungumzwa Young Africans ni nyingi na wachezaji wengi wamekuwa wakihusishwa. Sasa kati ya hao ndio tunasubiri, je, ni mshambuliaji ama ni nani ambaye anakwenda kutambulishwa? Na usiku wa saa 6 na dakika 6 hii leo ndipo ambapo tutafahamu rasmi, na JAhctive TV tutakuwa live, tutakuwa mubashara hapa kuhakikishia kwamba tunakuletea swala hilo rasmi kabisa. Tunafahamu kabisa uongozi wa klabu ya Young Africans umekwisha kusajili na kukamilisha usajili wa nyota wa kigeni ambao ni usajili wa winga Max Mpia Nzengeli. Lakini pia wakati huo huo Young Africans wamekwisha kumsajili Gift Fred kutoka Villa ya Uganda. Wamemsajili pia kiungo Jonas Mkude kutoka klabu ya Simba na Nickson Kibabage kutoka klabu ya Singida Fountain Gate. Kwa hiyo leo pengine wakaenda kuitikisa nchi kutokana na usajili huu wa jezi nambari 6. Ukiachana na hicho ambacho kinazungumzwa kuhusiana tu na jezi hii nambari 6 ambayo inaendelea kuzungumzwa pengine na wachezaji ambao wamekuwa wakihusishwa, tumeona pia hata hapa ndani mwamba wa Lusaka Triple C Clatous Chota Chama na pia akihusishwa ndani ya kutambulishwa pengine ndani ya klabu ya Young Africans na mvaaji wa jezi hii nambari 6, kwa jambo ambalo bado limekuwa trending na bado limekuwa likizungumzwa hivyo. Na mwisho wa siku basi kwamba ni nini ambacho kitajiri ama kitazungumzwa baada ya hapa ndicho ambacho tunakisubiri. Yule ambaye atakwenda kutambulishwa ni nani, ndicho ambacho wananchi wanakisubiri kwa hamu kubwa kweli kweli kuweza kufahamu huyu mvaaji wa jezi nambari 6 ambaye amesubiriwa kwa muda mrefu. Ilikuwa ni mwezi, ikawa wiki, sasa ikawa siku, na sasa tunazungumza kwa habari ya masaa jambo hili kwenda kutimia. Katika mtandao wa kijamii wa Young Africans, mtandao wa kijamii wa Instagram, wameandika mwenye jezi yake namba 6 amefika. Kwa hiyo chuma kinashuka saa 6 na dakika 6 usiku. Lakini hata hivyo comments zimekuwa mbalimbali pia baada ya wadau kuambiwa kwamba waka attention. Tunamwona pia afisa habari wa zamani wa klabu ya Yanga Dismas 10 akisema anatema kulia, anafukia kushoto. Moja pia comment ambayo ameandika. Lakini Gift Macha pia ambaye ni mmoja ya watangazaji wa Azam akiandika huu ni usajili wa mwaka huu ni wa moto kweli kweli, akiandika hivyo leo ni leo, sawa, tupo tunasubiria. Edo Kumwembe pia mmoja pia ya wachambuzi na watangazaji wa Wasafi akiandika ni Miquissone. Kila mmoja anajaribu kuandika kwa namna yake. Geni Fumbwe pia anasema hii imeenda kabisa na tunasubiri tuone kwamba mambo yatakuwa vipi, ni nani ambaye atavaa jezi hii ambayo inaonekana ikipepea kweli kweli na pengine ina mambo makubwa ambayo wananchi wanapaswa kuyafahamu ikiwa tu nyota huyu ataweza kutambulishwa hapo usiku wa leo. Kwa hiyo tusubiri pia na sisi kama JAhctive TV tutakuwa live kukuletea pia yale ambayo anakuwa akiendelea katika suala hili. Usisite kutuandikia maoni yako, endelea kuwa karibu na channel hii, usisahau kusubscribe channel hii na turn on notification ili uendelee kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Kumbuka hii ni JAhctive TV na sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.